Spotlight.
Ngoma tunataka kuitizama hapa inaitwa Impossible, ni ya kwake RASCO SEMBO, one of the best rappers in town right now. Ni mmoja kati ya mtu ambaye pia ametrend wiki iliyopita mpaka nikamwambia itabidi aje kwenye show alafu tuzungumze vizuri kwa sababu vita zilikuwa vita sana kwenye mitandao ya kijamii. Ngoma inaitwa Impossible. Sijui kwa nini aliita Impossible, ila leo tutapata majibu yote kwa sababu RASCO SEMBO tuko naye ndani ya mjengo. Ni aje Rasco?
Yeah, kama tuko sawa.
Kama kawa mzima? Dread nini?
Yeah, of course, kwa sababu ujue mimi ni mtu ambaye sitabiriki yani. Ni rapper ambaye kati ya marapa ambao hawaelewekagi, yani lifestyle yao iko vipi. Leo utanikuta hivi, kesho utanikuta hivi. Kwa sababu mwenyewe napenda kubadilika, hata kwenye ufanyaji wa kazi zangu napenda kubadilika. So ukinikuta hivi usishangae.
Okay.
Yeah, na pia namshukuru Mungu kwa sababu kanibariki muonekano.
Basi.
Yaani naweza nikanyoa nikawa Mnyamwezi na pia nikaweka ika Mnyamwezi hivyo hivyo, yani Kinyamwezi tunaondoka.
Okay. Vyovyote unaua. Okay, nakubali.
Tuko sawa.
Ehe, sasa why impossible? Mistari kwenye impossible ni mistari fulani hivi kama vile kuna namna mtu anakupressure ila wewe huwezi kufanya vitu kwa sababu ya watu. Yaani namna fulani hivi. Hebu tuchane, why impossible?
Yeah. Kwanza kabisa ni impossible kwa sababu maisha yetu ambayo tunakuwa, ambayo tunayaishi na tunaendelea kuyaishi ni maisha ambayo ni halisi, au sio? Kwa hiyo impossible imezungumzia maisha ambayo ni halisi, maisha ambayo sio ya kufake, lakini maisha ambayo vijana wengi mtaani wanaamini katika sehemu ambazo sio sawa. Yaani unajua tunavyoishi kuna mtu atakuja kukwambia bwana wewe, kutokana na upambanaji wako ufanikiwi basi twende kwa mganga.
Okay.
Unajua eh? So unakuta imani yako haikutumi uende kwa mganga. So unasema impossible, au sio? Sometimes familia ambazo tunatoka, wazazi wanatamani kuona labda watoto wao wa kike wanaolewa au watoto wa kiume wanaoa, au sio? So katika upambanaji wa mjini unakuta mimi hapa kama kijana naona bado muda wangu wa kuoa bado, lakini unakuta wazazi wanakuambia vipi utaoa lini? Unajua? So unawaza au ili nimridhishe mzazi basi nimpe mtoto wa kike mimba afu nimkatae kwa sababu siwezi kumhudumia, lakini unasema impossible, unajua?
Okay.
Kwa hiyo ni maisha ambayo always tunayaishi. Wewe mwenyewe ukisikiza ngoma mistari miwili mitatu lazima itakugusa.
Yeah.
Kwa hiyo ni maisha ambayo kwa kweli nimeandika vitu ambavyo vipo na vinaendelea kuwepo. Nia na lengo ni kuongea na vijana wenzangu ambao wanaamini katika njia ambazo sio sahihi. Ni wapambanaji kama mimi, ni vijana ambao wanaamini katika ndoto zao, wanakatishwa tamaa katika michongo yao. Kwa hiyo ni wimbo ambao utakupa moyo, ni wimbo ambao utakufanya uamini kwa kila ambacho unakifanya na sio kupita njia ambazo sio sawa. Kwa hiyo katika mafanikio pia kuna mtu atafanikiwa katika njia ambayo ni halali na haramu, au sio?
Okay.
Kwa hiyo lengo ni kujenga zaidi ya.
All right. Mapokezi umeyaonaje kwa kutoka kwa watu?
Pablo ni nickname yangu ambayo nilitunga nahisi kama miaka 6 au 7 iliyopita.
Kwanza nilianza na audio, baada ya kutoa audio ikawa imepokelewa katika ukubwa sana.
Kama anajifanya fyatu, atajifanya fyatu, lakini baada ya muda umri wake utakavyozidi kusogea atajiona mpumbavu.
Yaani ilikuwa ni siku mbili lakini ilikuwa ni noma sana. Yaani mimi sijawahi kutoa ngoma ndani ya siku mbili ikawa ina shangwe kiasi kile, kwa sababu niliona watu
Vitu walivyokuwa wanapambania wakina P-Funk Majani, faida zake nyingi sana tunaziona sisi hapa.
Sisi kilichotusaidia wazazi wetu, pamoja na kwamba tulikuwa tunatoroka majumbani tunaenda kuimba sio kufanyaje, hakuna mahali ambapo tulikuwa tuna nafasi ya kuingia studio na kuimba matusi, kwa sababu ukiimba matusi ukirudi nyumbani unakung'utwa vizuri kweli kweli mpaka unakaa kwenye mstari.
wamepokea kwa mapenzi mazito, hisia kali, kwa sababu nilipata clip nyingi, lakini pia ni kitu ambacho mimi sikutegemea, au sio? Kwa hiyo nikaona sasa siwezi kusubiri tena, bora nichape na video niwaletee, kwa sababu watu pia kuna ambao wanapenda kutizama zaidi, unajua. Kwa hiyo nikaona kwa sababu wimbo umepokelewa na umekuwa ni pendwa zaidi mtaani, acha niwaletee na
Sasa hizi mzazi ya mtoto anatoka studio kaimba matusi, anaweka sebuleni wimbo na mzazi anacheza.
Sisi tuliokaa kimya sio kwamba hatuna ukubwa wetu.
video. Na video ikatolewa, nimeachia ya juzi.
Yeah.
Kwa mwenyewe naweza nikasema mbona mimi kwa fact hii na hii na hii na hii na hii na hii na hii nipo hapo.
So nawashukuru watu wote ambao tulishirikiana vizuri, kwa sababu tulihitaji kuweka uhalisia wa maisha yetu ya Kitanzania, maisha ambayo tunayaishi. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vimeonekana pia hata kwenye video.
Alright. Wenzetu wa nje wakichanana kwenye ngoma inaonekana ni biashara, lakini marappers wa Bongo wakichanana inaonekana wamekuwa waimba taarab.
Imekuwa beef kabisa yani.
Inaonekana mnakuwa waimba taarab, watu wanaweza kusema siku hizi rappers hawajui kurap, wanaimbana, wanachambana kama waimba taarab.
Yeah.
Wewe binafsi unaonaga hizi bifu zina faida kweli au bifu za Bongo ni biashara kweli au bifu za Bongo ni taarab tu?
Ndio maana unakuta muziki wetu sisi wa Bongo unazidi kuwa chini, muziki wetu wa rap, kwa sababu watu wanatengenezaga bifu za ukweli, lakini wenzetu wanatengeneza bifu za kibiashara, au sio? So tungekuwa tunafanya bifu zetu zinakuwa za kibiashara, nafikiri hata muziki wetu ungekuwa mbali. Mfano kama hata juzi kati kaja Cassper Nyovest anakutajia wasanii anaowajua, hata hamna hata rap hata mmoja.
Okay.
Unaona kabisa bado tunahitaji kupush muziki wetu, bado tunahitaji kuwekeza zaidi. Kwa hiyo beef of course ni biashara zinahitajika kwenye game yetu, lakini sasa sisi Watanzania wengi tunachukulia kama beef za ukweli ukweli. Lakini pia naonaga hata unajua mashabiki pia wanaweza wakakutoa nje ya mchezo. Yaani mashabiki wanapenda kuona mpatani.
Unaelewa? Kwa hiyo unapotengeneza kitu unakuta hata pia yule msanii pia mnakuwa mna chuki ile ya ukweli ukweli. So mi nawashauri marapa wenzangu kwamba tufanye beef ambazo zitakuwa zinaleta hela. Umeona eh? Kwa sababu mimi juzi kati kuna dogo kanidisi, umeona bana? Na sio yeye tu, kuna madogo kibao ambao wananidisi kwenye mangoma yao mitandaoni, umeona eh? Lakini naona kwamba na wao wanajitafuta, umeona eh? Na wao wanakuwa wanajitafuta. Kwa hiyo siwezi kuwa mind wala kuchukulia vibaya kwa sababu kila mtu atafuta njia, umeona eh? Usio kashangaa hata mimi Rasco labda nikamkamata mtu mmoja kutoka nchi fulani nikapita naye kwa sababu ndo game, au sio? Kwa hiyo watu wengi au marapa wengi wa hapa Tanzania wanafanya bifu za ukweli. Yaani mtu anaweza kudisi kwenye ngoma ukamind. Mfano mimi nilimdisi, kuna ngoma nilitoa nikazungumzia marapa wetu wa Bongo na nikawa nime mention baadhi ya wasanii. Lakini kuna baadhi ya wasanii pia hawakulipokea vizuri. Walipokea katika ubaya, lakini lengo lilikuwa ni kuongea tu, ni kujenga. So tubadilike, yani marapa wengi tubadilike. Mimi napenda kuongea na kizazi changu ambacho nakuwa nacho. Kwa sababu mimi siwezi kushauri chochote katika mabrother ambao walitutangulia. Mimi naongea na wanangu, naongea na hii generation yangu ambayo tunaondoka wote, kwamba kama tunatengeneza beef basi ziwe ni beef za kibiashara, tusimindiane kiivo. Kama ukisikia mtu kakumention kwenye dude lake, we tulia, au sio?
Okay.
Kama inawezekana na we jibu. Kwa hiyo naona kuna vijana wanapita pita nyuma yangu, nasema sawa tuondoke.
Okay. Okay.
Umeona hata juzi kati nimemuona Dogo Janja amekuja hapa kaniongelea ongelea, akasema ni game na madogo anajitafuta, so acha tuwape nafasi, na mimi nilichukua nikasupport pia.
Okay.
Kwa hiyo ile pia ilimuongezea kitu, au sio?
All right.
Kwa hiyo lakini angekuwa mtu mwingine angeanza kumpigia simu Chucks, au wewe hapo bana chika bana huyu dogo unajua miusho sana, unajua dogo.
Wanapigaga simu.
Umeelewa? Kwa hiyo
Hamwezi kushusha hiyo interview jamani.
umeona? Kwa hiyo unakuta tu ni vitu vinatakiwa viendelee. Umeona Dogo Janja tumpe support na yeye pia
Sema Rasco, subiri. Jibu lako wewe alikuwa la kiurafiki. Nyinyi wenyewe mliona jamani, clip tuliangalia watu kwenye story. Ilikuwa ni wewe mwenyewe umemrudishia mawe, yani unamnyoosha vile vile, unamwambia kabisa kwamba hapa
Sasa katika unajua katika kuongea au katika kuweza kuongelea kitu, mimi nilivyokipokea, nilivyokiongea na ikaisha.
Okay.
Umeona eh?
Kwa hiyo Yuzzo akija hapa mnaweza mkaingia studio mkachapa dude.
Unyamwezi.
Okay.
Unyamwezi. Na sio Yuzzo tu. Yaani wana wengi ambao mimi wanajua walinidisi na wanaendelea kunidisi na nawaona, sio kwamba siwaoni. Umeona? Sometimes mimi waga si respond na sijibu kwa sababu na vitu vingi vya kufanya.
Okay.
Yaani mimi siwezi nikaacha kwanza kufanya vitu vingi eti nikaanza kujibizana na mtu. Yuzzo nilimjibu kwa sababu nimeona imekuwa too much, watu wengi wamekuwa wananiattack.
Utakuja.
Lakini Young Lunya akitiza anataka kutoa ngoma.
So nikasema acha nimjibu kwa sababu sasa unajua sometimes mimi mashabiki zangu na wenyewe wanaonaga mbona huyu rapa yetu bana mnyonge sana, unajua.
Unajua ni big boss, unajua rapper mniwezi, unajua yani unajua kabisa ni vitu vile vile.
Kwa hiyo wakanitagi sana, wewe baba ongea kitu, wewe tunafanyaje? Kwa hiyo nikaona okay, acha niongee kitu. Na nikaongea katika njia ambayo ni sahihi, ambayo niliona mimi, nikaongea katika njia ambayo ni sawa. Kwa hiyo nikamweka sawa. So nikaona kama kashtuka tena, kataka mchongo uendelee, wakati mimi tayari huo sio mchongo wangu tena, mimi nishamaliza.
Haujawahi kupishana kokote na Yuzzo, maybe ikawa sababu ya hii kusemana, kwa sababu issue ilikuwa personal.
Huyo jamaa mimi nilimjulia kwanza kwenye hizi issue za BSS.
Okay.
Umeona, nilimjulia kwenye issue za BSS, lakini sijawahi kukaa nikasikiza muziki wake. Na sijui hata ngoma yake yote inaitwaje.
Okay. Okay.
Umeona? Kwa sababu mimi napenda kusikiliza watu ambao wana mashairi noma. Yaani napenda kusikiliza kitu nijifunze kwa mtu. Yaani mimi napenda kujifunza.
All right.
Kwa hiyo sijabahatika kusikiliza kazi zake kuona labda nijifunze.
Ni rap ambaye ni storyteller pia. Kwa hiyo nyimbo zake nyingi zina story. Yeah.
Ah, okay. Basi tabii nitamfuatilia.
Okay.
Nikitoka hapa nitaenda kumfuatilia, lakini huwa sijawahi kujua nini anakifanya, umeona? Ehe. Kwa hiyo hata kipindi mimi ananitolea maneno na nini, nikasema okay, lakini huyu jamaa nishai kumuonaga BSS, alishindaga huyu, umeona?
Ndio kumbukumbu ya mwisho.
Ehe. Sasa baada ya BSS haikujuaga tena mwana anafanya kitu gani. Ndio juzi mimi watu wanakuja kunitag tag, naenda kumfungua nakuta haya, si ndio huyu mwana yeye, nikashuka nikaona kwanza hayuko serious kwenye vitu vyake.
Okay.
Yaani anafanya yani hayuko serious yani, unajua. Kwa hiyo nikaona basi ni madogo tu ambao pia nao wanajitafuta, wanatafuta njia na nini. Kwa hiyo tuwa support. Yaani hamna namna kwa sababu sisi ni mabrother, so inabidi tuwa support wadogo zetu, tusiwachukie. Na kama kuna rapa mwenzangu ambaye anadisiwa na vijana tofauti tofauti, basi asichukulie katika ubaya, kwa sababu huwezi jua labda Dogo naye alitumia kitu gani au nini, unaona? Kwa hiyo hivyo.
Una lipi la kumshauri Yuzzo? Kwa sababu pia tumeona ametoa kuna ngoma alitease Instagram kwake, ilikuwa ni diss kuelekea kwa Young Lunya. Alikuwa anamdiss kamchana sana mule ndani.
Sasa unaona kabisa anatafuta yani ni mtu ambaye anatafuta watu, yani ni mtu ambaye yani cha kumshauri bwana, afanye mziki.
So una ushauri upi kwa dogo? Sawa, sawa, tumekubali. Okay.
Yani mashabiki wanahitaji mziki mzuri. Mashabiki hawahitaji kujua wewe unaongea vipi. Yani mdomo usiongee sana, kazi ziongee, au sio? Kwa hiyo mimi na imani kabisa mashabiki wanahitaji zaidi kazi kuliko maneno.
Okay.
We piga kazi, watu watajua mkali, watajua ni noma. Lakini ukienda kumuongelea mtu kwenye media, ujue haniwezi, ujue mimi ni noma kuliko yeye. Sasa ndio tuone unoma wako kwenye kazi sasa. Unajua kwa sababu sometimes unaweza ukaongea sana alafu pele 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 nyingi, alafu kwa sababu mimi nikiangalia mpaka sasa hivi, nikiangalia wote wanaonidiss, nikiangalia huku nyuma swala, huku tena swala.
Nikafika nikaona kwanza hayuko serious. Ile anafanya yani hayuko serious. Unajua kwa basi ni madogo tu ambao pia nao wanatafuta watafuta njia na nini, kwa hiyo tuwasupport.
Sasa mimi nataka wanyama fulani hivi ambao wananidis, ambao unajua tunaendana yani, unashanielewa?
Yani hamna namna kwa sababu sisi ni mabrother, so inabidi tuwasupport wadogo zetu, tusiwachukie.
Sijawahi kumuona simba au chui, umeona? Kwa hiyo nikiangalia huku naona wote mboga, tunaweza tukawachapa, tukawapika, tukawala, afu wakasaulika.
Okay.
Kwa hiyo inabidi tuwaache tu waendelee kuzurura kwenye poli, waendelee kutuonaona, kwa sababu kama unaona mpaka vitu vinafika hivyo, na maana ni wanyama fulani hivyo wadogo wadogo. Kwa hiyo inabidi tuishi nao.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa ni aendelee kukaza, atoe ngoma kali, watu wanahitaji muziki mzuri. Yes, yeah.
Sawa, Yuzzo, ushauri wako. Lakini Rasco, naambiwa wewe ni mtu wa mama, maji mama wengi sana wamejipanga kwenye line wanalea, yani unajua ndio maana unaendelea ku keep up na game yako, hauna management, hauna nini, unaishi mjini Dar es Salaam, hamna shamba, ulimi, lakini unaishi na maisha yanaenda kwa sababu ya mashangazi.
Kwa hiyo hata kipindi mimi ananitolea maneno nini, okay, lakini huyu jamaa ashawahi kuimbaga BSS, anashindaga huyu, umeona? Ehe. Sasa baada ya BSS sijawahi kujuaga tena mwana anafanya kitu gani.
Ujue unapokuwa msanii na kioo cha jamii, unakuwa ni mtu ambaye kitu chochote sasa inabidi ukipokee.
Ndio juzi mimi watu wanakuja kunitagitagi, naenda kumfungua nakuta aya, si ndio huyu mwana
Kwa hiyo umewapokea mashangazi.
Yaani, tulia kwanza. Kitu chochote inabidi ufanyeje? Ukipokee. Sasa ukishakipokea sasa ndo nakitafasiri. Okay. Kwa kumbe watu wanasema hivi. Unajua mimi kuna watu wananiambiaga, "Wewe mwana wewe unakunywa sana pombe." Lakini mimi sipigi pombe.
Okay.
Wewe mwana unavuta, sivuti. Umeelewa? Kwa hiyo unaona kabisa watu washatengeneza picha fulani. Mtu anapoona unafanikiwa au unazidi kusogea, kuna vitu vingi vitaongeleka. Mimi kuna washikaji washaniambia, "Mwanangu unaloga sana."
Okay.
Lakini mimi hata kwa mganga sipajui. Ushanielewa? Kwa hiyo kuna maneno ambayo yakija inabidi tu yapokee, uishi nayo, afu ache vitu vipite viendelee.
Mimi niliingilia kwanza kwenye hizi issue za BSS.
Kwa hiyo hata hilo swala la kuhusu sio mama sijasikia kwako.
Umeona, niliingia kwenye issue za BSS lakini sijawahi kukaa nikasikiza ngoma.
Nimesikia kwa watu wengi sana, watu
Na sijui hata ngoma yake yoyote iko wapi.
Sasa sababu ni ukweli
vibao. Umeona?
Umeona, kwa sababu mimi napenda kusikiliza
wanasema. Wewe unaishije mjini hapa?
Mimi mziki wangu unauza.
yaani ngoma mashairi, unaona.
Okay.
Yaani napenda kusikiliza kitu nijifunze kwa mtu.
Shika, mimi mziki wangu unauza. Yaani ukiingia YouTube, ukiingia kwenye digital platform, wewe mwenyewe ukisikia ngoma zangu ni kali.
Yaani mimi napenda kujifunza. Kwa hiyo sijabahatika
Umeona? Mashabiki wananisupport, watu wananisupport, media zinanisupport, nyinyi wenyewe mnanisupport. Kwa hiyo unaona kabisa ni kitu ambacho watu wataongea, lakini wakuta mziki wenyewe unajiuza.
Okay.
Umeona eh? Kwa hiyo hivi vitu vingine si kuhusu mama, si nini nini. Yaani ni vitu ambavyo vinaongeleka, vipo, vitaendelea kuwepo na watu wataongea wanayoweza, na sio hivyo tu, wataongea hata na vitu vingine zaidi.
Ila havina ukweli.
Lakini havina ukweli. Sasa
DM zinasomekaje wamama na watu ambao wamekuzidi age kidogo? Zipo hizo au hazipo?
DM of course zipo.
Okay.
Siwezi kukataa. Umeona eh? Msee akasema, "Ah bana anakataa kila kitu." Hapana. DM zipo of course, na sio za mama tu.
Za wamama.
Of course mchanganyiko.
Okay.
Umeona eh? Kuna DM zingine zina DM unamuuliza mtu una miaka mingapi, anakuambia 16. Ah, say. Unasema hii mbona noma sana, unaona? Kwa hiyo
Okay.
mimi nafikiri watu na mashabiki wafuatilie zaidi muziki wangu kuliko kufuatilia hizo stories za mama au kuniongelea hivi. Yaani sioni kama kuna umuhimu, watu tu wafuatilie kazi, lakini mimi kwenye swala kuhusu mama hapana. Mimi lika langu ni lika langu bwana.
Umelikataa.
Unajua mimi lika langu. Mtu atakija kukwambia Rasco anamfukuzia mtu fulani ukaona lika lake ujue sawa. Na mimi pia katika lika langu waga na vitu vyangu.
Okay.
Sio kwamba eti basi naangalie na vitu vyangu na point.
Okay.
Nikipoint mtoto najua mtoto mkali, najua hapa nitahangaika.
Tukanyoka.
Mimi napenda kuteseka kwanza. Yaani napenda nihangaishwe. Yaani nisumbuliwe, yani kwamba yani ni hasu. Mimi napenda kuhasu yani. Yaani hata ukiachana kwenye mahusiano, hata kwenye maisha mimi napenda kupambana, yani sipendai kushinda.
Unajua, umeona, hata juzi kati nimemuona ndugu yake amekuja hapa akatembelea muda, akasema Ni game na madogo anajitafuta, so acha tuwape nafasi, na mimi nilichukua nikasupport pia.
Kwa hiyo napenda hata nikimpata mwanamke nipambane, yani nisimpate kirahisi. Sio, unanielewa? Kwa hiyo kwa watu ambao labda wana mawazo, labda watanitafuta, watanipata kwa wepesi, ni uongo.
Kwa hiyo ile pia ilimuongezea kitu, au sio?
Okay.
Kwa hiyo lakini angekuwa mtu mwingine angeweza kumpigia
Mimi napenda kupambana, napenda
Utafute mwenyewe.
simu Chacha, anashindana na udogo, unajua mkosho sana wewe.
yani napenda kuhangaika kwenye mahusiano. Umeona? Kwa hiyo ndo nilivyo yani, hii haiwezi kubadilika.
Umeelewa? Kwa hiyo
Unajua, yes. Kwa hiyo hivyo yani.
unajua tunapaishi unajua kutokana na upambanaji
Na katika mapambano yako ushai kufumaniwa na mwanamke wako?
Mimi sijawahi kufumaniwa.
wako ufanikiwe, basi twende kwa mganga.
Anakufumania?
Sijawahi kufumaniwa.
Unajua sasa unakuta ile imani yako haikutumi uende kwa mganga.
Labda siku nikifumaniwa sio nitaandika ngoma, kwa sababu mimi unajua mimi kitu kinachonitokea mimi waga nawazaga nyimbo.
Sometimes
Yaani naweza
Okay.
familia ambazo tunatoka, wazazi wanatamani kuona labda watoto wao wakike wanaolewa
nikashika kalamu, kitu ninachokiandika ni maisha yangu halisi. Ndio maana unakuta mimi na nyimbo nyingi sana za maisha kuliko mapenzi.
Okay.
Kwa sababu life mimi ndo ambayo inanizunguka zaidi na vitu ambavyo navifanya vingi vinahusiana na maisha yangu. Lakini nafikiri siku ikitokea nikafumaniwa, nafikiri watu watajua tu.
Au ukafumania?
Na pia sijawahi kufumania. Ni ila ikitokea nikafumania pia watu watajua.
Okay. Alafu yule dada yule anaitwa Miss Dati? Miss Dati au Miss Gati?
Nani?
Anaitwa Miss nani?
Mizi.
Ehe, Mizi of course.
Unasemea Mizi? Yule rafiki yangu sana.
Anaitwa Miss nani?
Mizi Dabrat ya.
Aha. Sasa Miss Dabrati bwana, inaonekana vijana wengi sana walikuwa wanamfukuzia, ila ambaye alifanikiwa kuingia kwenye moyo wake ni Rasco. Ulimpataje yule mtoto mkali nini wa Mambele? Akawa anakusupport, anapost ngoma zako, mnapostiana na caption ndefu za mapenzi na nini.
Mizi Dabrat of course ni mwanamke mzuri. Yaani wewe mwenyewe ukimuona of course ni mwanamke mzuri, mwanamke anajielewa, anajitambua nini anakifanya, au sio? Na ni mtu ambaye pia ni muelewa.
Okay.
Unaelewa, mnaweza mkapiga story akakushauri hiki na hiki na hiki. Yaani ni mtu ambaye yuko smart of course, yaani yuko sawa. Ila watu wengi nafikiri mawazo yalikuwa ni tofauti na vile walivyokuwa wanaona. Unajua mimi na Miss Dabrat ni watu ambao tulikuwa ni marafiki sana. Yaani okay, tumepita kwenye urafiki sasa tumekuwa ndugu.
Kwa hiyo ile ni undugu kuitana baby mitandaoni, love of my life, nye ni ndugu.
Tukawa Sasa hivyo ni vitu vya kawaida. Umeona? Wewe kwani hamna rafiki yako anaweza kupigia sana baba baby? Vipi? Vitu vya kawaida hivyo.
Sio vya kawaida bwana. Sio vya kawaida. Eti wana spotlight ni vya kawaida.
Umeona?
Wewe mtu anakuposti na caption ndefu love of my life na kupenda baby, alafu unakuja kusema ni ndugu yako.
Vitu unasikia? No, yani nachomaanisha, yani mtu akisha kuwa rafiki yako. Sawa? Mkiwa marafiki sana anakuwa ndugu. Kuna vitu
Mkiwa ndugu mnaitana baby.
ambavyo una uwezo wa kumuelezea mtu. Umeelewa? Yaani kuna mtu inafika stage una uwezo wa kuongea na mtu chochote. Yaani anajua shida zako, anajua matatizo yako, anajua umeamkaje, umeelewa?
Hapo ndo mnaitana baby.
Na sasa wewe umesimamia katika msimamo wa baby.
Mimi natamani kuelewa hizi baby na love of my life na zile captions zinatoka.
Umeona? Mimi nafikiri hilo swala nafikiri tungeliacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwa sasa hivi nahitaji zaidi tuzungumzie muziki, yani
Unajua mashabiki pia wanaweza wakachukua njia tofauti. Mashabiki wanaweza
Unamkataa ndugu
tuongelee kazi.
kuona mtu.
yako.
Si mkatai. Kwa nini mkatai?
Kwa hiyo
Kwani mimi
Kwa hiyo ikitokea
unapotengeneza ile
nimemkataa hapa?
wewe unatakiwa naye kwenye mahusiano, utaweza hilo swala?
mashabiki pia mnakuwa
Yani vitu vyako, mikato yako.
Sasa yule ashakuwa rafiki yangu sana. Yani ashakuwa ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo kuna vitu sometimes unajua mahusiano bana ni fumbo kubwa sana ambalo yani kesho na kesho kutwa watu hawezi kujua. Hata mimi siwezi kujua, lina fumbo kubwa sana ni mahusiano. Unaweza umeona?
Kwa hiyo inaweza ikatokea hilo swala. Au unamkataa?
Mimi sidhani, kwa nini mkatae? Siwezi kumkataa. Mimi sidhani kama inaweza ikawa hivyo. Kwa sababu gani? Ni vitu ambavyo kwanza ni vya makubaliano.
Okay.
Ni vitu vya makubaliano, ni vitu ambavyo vya kuongeleka, au sio? Na hiyo sababu mahusiano sio ya kukurupuka, au sio? Ila mimi binafsi kwa sasa hivi nimebase zaidi kwenye muziki, kwenye kazi, sio kwenye issue ya mahusiano.
Muziki, sio mahusiano.
Kwa hiyo sijawahi kufikiria mahusiano zaidi kwa sababu sasa hivi nafikiria sana kazi.
Okay.
Umeona? Na kama nina mahusiano siwezi kuweka public kwa sasa hivi.
Okay.
Mahusiano mimi napenda yenyewe yajiweke public.
Sasa mimi juzi kati kuna dogo kanidisi,
Watu mtajua tu.
Okay.
Umeona?
umeona, na sio
Ukipenda vizuri watu watajua.
Watu watafahamu.
yeye tu, kuna madogo kibao ambao wananidisi na mitandaoni, lakini naona kwamba
Kwani tusijue? Mimi nimekufollow, wewe umenifollow, tutaona tu. Kwa hiyo
Utasahau utaposti.
wao wanajitafuta, umeona, na wao wanakuwa wanajitafuta.
hamna chochote ambacho kitafichika. Umeona?
Okay, sasa kuna kipindi pia ulimuelezaga hisia zako Amba ambalo ukamweleza hisia za moyo wako mkaelewana
Kwa hiyo siwezi kuwa mind wala kuchukulia vibaya, kwa sababu kila mtu anatafuta njia, umeona. Sio kashangaa ukatangaza
Jamani, jamani.
kabisa. Mambo yaliishia wapi yale? Au baada ya kipindi kuisha mambo yalirudi zero?
Ambalu ni dada yangu.
Wewe unapenda kuwaita ndugu, dada.
Sikiliza, Ambalu mimi ni dada yangu, umeona eh? Na ni mshikaji wangu na tuna ngoma tumefanya kabisa, na tukimaliza nikusikilizishe kabisa, dude lipo kali tu. Umeona? Mtu unavyokuwa unaboro naye, unarol naye na nini na nini.
Ulimueleza hisia zako lakini.
Sasa hivyo ni vitu vya kawaida yani. Hivyo yani nishakueleza mimi si mtoto wa kiume. Hivyo ni vitu vya kawaida au sio? Ni vitu vya kawaida. Lakini mnapoona lakini mbona kama hatuwezi kuwa wapenzi, basi tu marafiki.
Okay.
Unaona hiyo issue waga ipo.
Koge ilibadilikia juu.
Umeona? Ya ni marafiki, ya. Ni marafiki tu wazuri.
Okay.
Tuna bondi nzuri na ni mshikaji wangu na huwa tunachekiana sometimes, sio kashangaa labda tumetukuta tuko wote kwa sababu yeye ni msanii, mimi ni msanii, ni familia yangu, so hivyo yani.
Okay. Nakubali sana namna ambavyo Rasco
Anafanyaje?
anawafanya wanawake ambao walitakiwa kuwa wapenzi wake wanakuwa ndugu zake wa damu.
Marafiki.
Ninaipenda sana. Anyways, lakini natamani pia unaambiwa binafsi ni kitu gani ambacho ukipende kwenye rap guy?
Najua wewe ni mtu wa mama, majimama wengi sana wamejipanga kwenye line bwana leo.
Kwenye rap. Kitu ambacho sikipendi bwana, vijana wanapata nafasi, marapa wanapata nafasi kubwa, lakini wanakuwa nafasi hawazitendei haki.
Najua unaona unaendelea keep up na game yako, hauna management, hauna nini.
Okay.
Yaani unakuta mtu ngoma nzima ni yeye tu anazungumzia yeye na mabosi, yeye tu yeye anazungumzia na anavovaa, anavopendeza, anavaa shilingi ngapi, unajua. Sijui unajua toto fulani si msem kama kanigusa, si nini unajua. Yaani unasikia kabisa marapa wengi wanakuwa wanajisifia sana kwenye ngoma zao.
Kujisifia kwingi upende.
Yaani kuna ngoma ya kwanza akitoa, ngoma ya pili akitoa. Yaani mfano leo hii nikisikia Young Lunya labda katiza anataka kutoa ngoma, ninajua mambo ni yale yale. Yaani ninajua kabisa humo ndani kajisifia, humo ndani kaua marapa. Yaani ninajua yani. Nafahamu. Kwa hiyo kuna watu wakitoa ngoma ushtuki.
Okay.
Umeona? Haushtuki kwamba mtu atakuja na kitu gani. Mtu atakuja na kitu cha aina gani. Kuna marapa ambao wakitizi wanataka kutoa ngoma. Mfano Jmo akipost anataka kutoa ngoma. Unaanza kujiuliza, Jmo kaimba nini?
Atakuja na mokasino au atakuja na nini au atakuja na
Lakini Young Lunya akitiza anataka kutoa ngoma. Unajua ni big boss, unajua rapper mniwezi, unajua. Yaani unajua kabisa ni vitu vile vile. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wakitoa ngoma unajua kabisa mtu. Mfano mimi nikitizi ngoma mtu anajiuliza huyu mwana kabadilika au kaimba nini? Yaani kwanza cover lenyewe tu impossible. Unaanza lakini kesho na kesho kutwa unakuta session 1, session 2, unajua mle mle. Vile vile.
kwanza kusema mwenetu Young Lunya abadiliki au anajisifia sana.
Yaani sio kwamba ni rapper kawaida au vipi? No. Ni rapper noma na ni rapper ambaye ni mwandishi mzuri sana. Mimi ningetamani kuona anafanya kitu tofauti yani. Unajua kwa sababu tayari ana nafasi kubwa, watu wanamsikiliza. Kati ya marapa wengi hapa Tanzania nafikiri vijana wengi pia wanamwangalia zaidi. Kwa hiyo sasa anatakiwa kuchange, yani kuwaonyesha wale marapa ambao wanamwangalia kwamba tunatakiwa game yetu ya rap ipite hivi ipite hivi. Yani kuna ile namna ambavyo msanii wa rap unatakiwa kujenga jamii yako. Kwa sababu
Lakini aina hii ya muziki anayoifanya ndio ilomfanya akafika hapa alikofika, si ndio?
sasa kuna watu wanapiga aina ya hiyo muziki na wanabadilika mle mle. Yaani swala langu sio kwamba mfano kama siku hizi ngoma nyingi unakuta mtu anaimba mapenzi ameweka matusi ndani yake. Umeona? Mtu ameimba mapenzi, zamani ulipokuwa ukisikiza ni mapenzi lakini yanafundishwa ndani yake. Yaani ukisikiza ni mapenzi mtu anamwimbia mtoto mzuri anampenda lakini ndani lazima uelewe somo. Yaani lazima upate somo, yaani lazima upate kitu. Lakini siku hizi mtu akiimbia mapenzi, hey, oya. Baada ya mstari wa kwanza wa pili tusi, mstari wa tatu wa nne tusi. Umeelewa? Kwa hiyo simaanishi kwamba kila anachokifanya yeye akijampeleka pale au akijamweka pale, ila kupitia huo muziki huo kuna marapa hawajatoka, mimi nawasikilizaga kupitia huo muziki anaofanya mshikaji, yani wanaweka idea tofauti tofauti kwenye huo huo muziki.
Okay.
Umeona? Sema hawajapata nafasi. Kwa hiyo mimi ningependa zaidi kwa sababu mimi namkubali, anafanya poa na ni rapper mzuri sana.
Sasa kuna kipindi pia ulielezana hisia zako
So ningependa abadilike, at least aimbe hata vitu vingine yani.
unaweza isema.
Okay.
Unajua yani tumsikilize Young Lunya katika vitu vingine ambavyo yes anafanya, unajua.
Testi nyingine.
Kwa hiyo mimi nafikiri hivyo na marapa wenzangu pia nao wabadilike. Umeona kwa sababu sasa hivi sisi ni kizazi ambacho tunaangaliwa zaidi. Kwa hiyo kama kizazi ambacho tunaangaliwa, tunatakiwa jamii inayotuangalia tuifundishe nini, tufanye nini. Haimaanishi wewe ukiimba ngoma la maisha haitopigwa club. Mbona ngoma Till I Die ya Conboi inagongwa club fresh na watu wanaenjoy wanafurahi.
Yeah.
Umeelewa?
Kuimba hivi vitu fulani nini sio kwamba eti ndo ngoma itabang zaidi au itafanyeje au watu ndo wanapenda huko. No, watu wanapenda the way idea unavyoileta, unawakilisha nini na nini na nini hivyo. So marapo wengi wa Tanzania tubadilike, na kizazi changu mimi napenda kuongea nacho, twende sawa, na nafikiri walipoishia mabrother pale pale tupaendeleze.
Okay. Sawa bwana. Sasa Rasco, mimi na wewe inabidi tumalizane humu ndani, tuwaache ndugu zetu.
Yeah.
Ila kabla tujamalizana inabidi utupe rappers watatu ambao binafsi wanakufurahisha kwenye game.
J Mo ananifurahisha sana the way anavyofanya kazi zake, lakini pia Chidi Benz napenda the way anavyofanya kazi zake. Napenda sana pia hata interview zake anazokuwa anafanya. Ehe, lakini rapper wangu wa tatu Mr Blue.
Okay.
Yes, Mr Blue namkubali sana sana sana.
Kwa hii inamaanisha kwenye generation yako hakuna ambaye unamkubali, unamuona ni no.
Na
Nikisikia Young Lunya labda katiza anataka kutoa ngoma, ninajua mambo ni
generation yetu wote yani naona wako hapa.
Okay.
yale yale. Yaani ninajua kabisa humu ndani kajisifia, humu ndani kaua marapa, yaani najua yani.
Yani hakuna namba moja. Yani wote bado hatujapata namba moja katika rap ambao tunafanya. Umeona? Bado hatujapata namba moja. Kwa sababu mpaka unakuja kuwa rapper ambaye yani unakuwa namba moja au oya sio poa, kwa sababu inabidi uwe umefanya vitu fulani hivi ambavyo yani kwanza umeinspire vijana wengi sana mtaani. Mfano hao wasanii mimi naokutajia wengi wameinspire vijana wengi mtaani. Umeona bana? Faridi Kubanda pia hiyo namba yangu 4 kabisa, au sio?
Lakini Young Lunya akitiza anataka kutoa ngoma, unajua ni
Fid Q, yani ni mabrother ambao unaona kabisa. Lakini pia namkubali Young Killer.
big boss, unajua mrapa mniwezi, unajua yani unajua kabisa ni vile.
Namkubali Young Killer. Ni rapper noma sana, ni mwandishi mzuri sana. Na namuomba aendelee kutoa ngoma bana. Unajua brother naye atoi. Inabidi atoe madude sana.
Okay.
Umeona, mimi namkubali sana.
Nikisikia Young Lunya labda katiza anataka kutoa ngoma, ninajua mambo ni yale yale.
Alafu Rasco, unaona umejipata sana mpaka watu wanasema wewe ni Freemason bwana.
Yaani najua kabisa humu ndani
Nasikia DM ni nyingi sana wanakuomba uwaunge Freemason.
Bana.
kajisifia, humu ndani kaua marapa, yaani najua yani.
Hicho kitu nakutana nacho sana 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 sana. Yaani ndio maana nikasema kwamba watu the way wanavyokuona kwenye TV, wanavyokutizama kwenye picha, wanakuwa na mtizamo tofauti.
Magari yale ndege ndege kwenye TV.
Umeelewa? Yaani na sio hivyo tu. Unakuta pia hata wazazi wetu, yani mimi nakwambia chika, hata wazazi wetu wanaotuzama wanajua labda yani mwanangu sasa hivi amefanikiwa na maisha fulani hivi, yani kiasi kwamba yeye kukuomba 100,000 ni kawaida.
Leo hii nikisikia Young Lunya labda katiza anataka kutoa ngoma, ninajua mambo ni yale.
Ukimnyima akwambia ameninyima. Umeona?
Sio kwamba hana.
Yaani najua kabisa humu ndani kajisifia, humu ndani kaua marapa, yaani najua yani.
Kwa hiyo kuna vijana wengi wako mtaani wana mawazo na mtazamo tofauti kwetu sisi wasanii.
Nafahamu. Kwa hiyo kuna watu wakitoa ngoma hushtuki.
Mimi napokea DM nyingi sana, watu wananiambia bwana nisaidie, nataka niingie Freemason, najiunga vipi?
Umeona? Haushtuki kwamba mtu akipiga ni kitu gani.
Bana.
Mtu akipiga ni kitu gani.
Sasa mimi ninachofanyaga ninawaga na screenshot na share na watu wangu.
Kuna marapa ambao wakitiza wanataka kutoa ngoma. Kina Jmo akiposti anataka kutoa ngoma.
Jamani, vitu ninavyokutana navyo ni vingi, lakini hii sasa noma. Umeona eh? Kwa hiyo wengi wananiambia na wengi wananiambia wanahitaji. Yaani unaona kabisa kijana kabisa yuko serious. Anakuambia kabisa brother nifanye nini?
Anang'ang'ana na wewe.
Umeona? Kwa hiyo mimi naomba kuwaambia jamani kupitia hizi kamera za ST Bongo, au sio?
Imbia mapenzi.
Kwamba mimi sifanyi uchawi wowote au ushirikina wowote, sipo Freemason.
Hey, oya. Baada ya mstari wa kwanza wa pili tusi. Mstari wa tatu wa nne tusi. Umeelewa? Kwa hiyo simaanishi kwamba kila
Freemason kwanza mimi jamani sina. Naisikia kama wao wanavyoisikia, au sio? Mziki wangu mimi umeona?
Waambie pia hela hauna, hiyo wanafikiri unayo kubwa.
Mziki wangu mimi unamtegemea Mungu tu, au sio? Kwa hiyo kama mtu ana wazo lolote, mimi kuna wanyamwezi wangu wengine pia nakaa nao mtaani nasema, "Mwanangu unaroga, haiwezekani hizi ngoma zina hivi na hivi." Yaani unajua mtu anavyoona unafanikiwa, unaenda unapanda. Mfano mimi hata nikifanyaga shows, ya unakuta ni watu mnaheshimiana kabisa, lakini mtu umeenda shows labda umeamsha kijiji, umeperform fresh, ukishuka kwambia mwanangu leo ulibeba dawa nini? Yaani kuna watu tayari mawazo yao yanaamini ushirikina.
Ushirikina.
Na ndio maana ya wimbo wangu wa Impossible nimezungumzia hivyo vitu.
Okay.
Kwamba maisha ni magumu ndio, au niroge nimtoe mtu kafara nini, ila unaona ni impossible kwa sababu hivi vitu vinaozungumzika. Ndio maana mimi navichukuaga naviweka kwenye mziki wangu nawapa.
Unaviweka, unawapa majibu.
Umeelewa?
Nakubali bwana Rasco.
Kikubwa tusikilize Impossible, wataelewa vitu vyote hapa.
Okay, basi sawa bwana. Impossible ipo kwenye digital platform zote. Time yetu imekata sana right now. Ni time ambayo inabidi tuondoke humu ndani. Kesho pia ni siku tutakutana 12 kamili jioni mpaka mida fulani ya moja moja. Na sasa hivi tuendelee kuburudika kidogo. Rasco, una la kuambia ndugu zako sisi tuondoke?
Naambia kwamba kitu kikubwa ni kuendelea kunisupport, au sio, na kuendelea kunipa support wimbo wetu wa Impossible. Wanasema pesa sabuni ya roho, cha ajabu kisafishia hata jiki haitakati. Hakuna yes bila no, mtu unayempigia hesabu shule alikimbia hisabati. Bana, naitwa Rasco Sembo, wimbo wetu mpya Impossible.
Video imetoka, digital platform zote mbona unapatikana.
Sembo.
Spotlight.